Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, na moja kwa moja tunaelekea katika kisiwa cha Taiwan ambapo inadaiwa kwamba Marekani bado inazidi kuchochea ugomvi baina ya Taiwan pamoja na Uchina. Lengo la Marekani inadaiwa kwamba ni kuona nchi hizi mbili zinaingia katika mgogoro. Ikumbukwe Marekani ni muuzaji mkuu wa silaha huko Taiwan na Uchina bado ina tamaa ya kukichukua kisiwa hicho cha Taiwan, kisiwa ambacho tangu miaka 1949 kilikuwa katika ajenda zake baada ya mapinduzi ya kukiweka chama cha kikomunisti chini ya Mao Zedong. Inadaiwa meli za wanamaji za Marekani na Kanada zimepita katika mlango bahari wa Taiwan siku ya Jumapili. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Taiwan ambayo imetoa taarifa hiyo siku ya leo Jumatatu. Meli moja ya Marekani na nyingine ya wanamaji wa Kanada zimepita katika mlango bahari wa Taiwan kutoka kusini hadi kaskazini siku ya jana, wizara iliandika kwenye ukurasa wake wa X. Vikosi vya kijeshi vya Taiwan vilidumisha udhibiti kamili wa eneo la bahari na anga wakati wa kupita kwa meli hizo na hali ilikuwa chini ya udhibiti, wizara iliongeza. Hali ya Taiwan imekuwa ya wasiwasi zaidi tangu Nancy Pelosi aliyekuwa spika wa baraza la wawakilishi la Marekani alipotembelea kisiwa hicho mapema Agasti mwaka 2022. China ambayo inakichukulia kisiwa hicho kuwa mojawapo ya majimbo yake ililaani ziara ya Pelosi ikiona kama msaada wa Marekani kwa ajili ya kujitenga kwa Taiwan na kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi. Hata hivyo, juu ya kupita kwa meli hizi, China imeeleza kwamba huu ni uchokozi wa wazi unaofanywa na Marekani, lakini jibu litapatikana. Katika wiki iliyopita, China ilifanya mazoezi ya nguvu ya kijeshi kama yale ya kwanza yaliyofanywa wakati alipokuja Nancy Pelosi alikuwa spika wa Marekani. Hata hivyo, wakati huu uhusiano wa kawaida kati ya serikali kuu ya China na mkoa wa kisiwa chake umekatishwa tangu mwaka 1949 baada ya vikosi vya Kuomintang vya Chiang Kai-shek kushindwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe na chama cha kikomunisti cha Mao Zedong cha Uchina. Hata hivyo, baada ya hapo Kai-shek alihamia huko Taiwan na biashara na mawasiliano yasiyo rasmi kati ya kisiwa hicho na China bara yalianza tena mwishoni mwa miaka 1980. Tangu mwanzoni mwa miaka 1990, pande hizo mbili zimekuwa zikiwasiliana kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali. Chama chenye makao yake Beijing cha mahusiano katika mlango wa bahari wa Taiwan na wakfu wa Strait Exchange wenye makao yake makuu Taipei ni miongoni mwa vyama ambavyo vimeshirikisha mazungumzo na ufanyaji kazi wa kibiashara kati ya Taiwan pamoja na Uchina bara. Hata hivyo, China inaamini kisiwa hicho ipo siku kitakuwa katika mikono yake, lakini inaamini kwamba Marekani ndiyo taifa pekee ulimwenguni ambalo linakwamisha ndoto hizo na kusababisha kutokea kwa vita ambayo inaweza ikahusisha Taiwan pamoja na Uchina. Hata hivyo, China imesema kwa kutumia nguvu ama kwa mazungumzo, kisiwa hicho kitabaki mikononi mwa Uchina na hakitaweza kujitenga kamwe. Hata hivyo, watafuata sera ya China moja ambayo pia hata rais wa Marekani Joe Biden anaitambua. Juu ya kupita kwa meli hizo, Uchina imesema kwamba meli hizo si kwamba Wizara ya Ulinzi ya Taiwan haifahamu, wanafahamu fika, isipokuwa tu wanajifanya ni kama vile hawajui chochote, lakini ni michezo inayochezwa na Marekani kutaka kuonyesha China itoe makucha yake na ionyeshe kwamba ipo tayari kwa ajili ya kupambana na Marekani yenyewe. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea huko Taipei katika kisiwa cha Taiwan, na ni meli mbili ambazo moja ni ya Marekani na nyingine ni ya Canada zikipita katika mlango bahari wa Taiwan zikitokea upande wa kusini zikielekea kaskazini mwa kisiwa hicho. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikufahamisha yanayojiri bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.